TV, Yesu yuaja.
Asante sana mpendwa mtazamaji wangu, tumekuwa tukiongea na nyinyi kuhusu mambo ile ya ndoa ambayo nilikuwa nimeongea kuhusu Kumbukumbu ya Torati 24 mstari wake wa kwanza, the part 1 ya mazungumzo yangu ama mafundisho yangu ama ujumbe ambao nimepewa na Mungu nikuletee, the last one. Najua uliwatch kwa sababu nimeona watu wengi wamenitumia message, wamenipigia simu na nimefurahi sana sababu nimekuwa nikiwafuata, nimeenda kwao. Juzi nimekuwa kule Rongai, tumeongea na dada pale ambaye alikuwa mambo imekuwa magumu na nimeona wamenibariki, hata wamenibarikisha kwa sababu nimeona wamenipatia kitu nimekula, maana ile nyumba imerudi salama. Na nikatoka pande ile pia dada ambao ulikuwa kule sehemu za Kia Michael, Mungu akubariki sana. Leo mimi naendelea kutoa tu hapa example kile ambacho nimeona kule, na naendelea kufundisha wewe mtu ambaye mambo ambayo unapitia yakiwa magumu. Let me say this ya kwamba tuliongea kuhusu ile sema kwamba ndoa ikiwa imefika mahali ambayo imekushinda, wacha kuwestia mwenzako life ama kumwestia time. Kama wewe unajua kwamba huwezi kaa mahali pale, wewe ondoka. Wacha ukisipange mambo yako, upange upange upange, alafu mwenzako akuja atoke kazini, akuja kwa nyumba apate umeshahama. Wewe hamanga mapema. Muame akijua kwamba wewe ajue kwamba hauko, kuliko kukuja kwa nyumba apate mambo yamekuwa magumu, yamekuwa mazito, wewe hauko, itakuwa very wrong na Mungu hatakubali kukaa na wewe tena. Now, juzi wakati nimetoka hapa nikaenda kule sehemu ambayo sitataja, najua mwenyewe anaweza niona aone pengine nimeenda kumwanika. Nimeenda kule nikapata jambo lingine rahisi sana. Imagine mtu mzima ambaye ako na miaka yake mzuri, ako na amepata bibi, ako na msichana, bibi yake ni msichana mrembo, na ameenda pale amedanganya dada yake mdogo, amemchukua. Na leo unaona dunia vile imekaa, mpaka dada ananyang'anya mume, ananyang'anya dada yake mume, au unapata ndugu amenyang'anya ndugu yake mke. Hii dunia inaelekea wapi? Naamini ya kwamba kwa sababu ya mambo kama yanafanyika kwa sababu ya kukua sana so close na watu wako, unakuwa so close na your in-laws mpaka wanapita mipaka. Leo nataka nizungumzie kuhusu jambo hili. Naendelea kukusisitisha kwa ile part 1 ambayo mlikuwa mmeiona pale ya kwamba sio vizuri ukae kwa toxic, tunaita kizungu ya kwamba a toxic marriage. A toxic marriage is whereby now the marriage is not working. You have gone to your parents, you have gone for counselors, they have counseled you, but this guy is not even changing. In fact, it's just becoming and becoming and becoming worse than yesterday. That's what we call a toxic marriage. And because you're in a toxic marriage, don't just be there. You'll die. This person will die. It will kill you. He may kill you with an object. He may kill you with anything, even if he can poison you. Ama aupate ugonjwa ule unaitwanga ugonjwa wa pressure. You get something like that, then you die. So please don't do that. Kama unaweza, unajua wewe ni mtu wa maana, you are a very comfortable man, a very comfortable lady, wacha kupanga mipango yako ya kindani ndani ili uumize mtu mwingine kule nje. Ukijua umeshindwa kukaa pale mahali, jamani, achilia mtoto wa mwenyewe akae. Toka polepole, wewe enda. Naenda kwa hekima, usiende kufika kule nje uanze kuleta maneno mengi, huyu alinifanya, alinifanya, alinifanya. Hapana, enda tukiwa na hekima yako na utakuwa Mungu atakuwa amekubariki. Kwa nini? Juzi nimeona, narudia kusema, nimeona sana nikashangaa. Eti mtu amekuja kanisani nimuombee apate mtoto. Kupata ule mtoto namuuliza na bwana yake ako wapi? Kwa sababu Mungu amenipatia katika hali ya unabii, napata kwamba ako na mwanaume mwenye anataka kumuoa amemshindia miaka 20. Surely wewe unataka kuzaa na mtoto wako ama unataka kuzaa na mjukuu wako? So ule mtoto wako atakuhitaji wewe na atahitaji wewe mama, na anaita aite baba mtu wa miaka 20 umshindie miaka 20 na umuite baba. You see, vile ambavyo tunafanya ni vitu vibaya ambavyo havistahili. Umepewa ruhusa pale, kaa katika ile hali yako, katika hekima, na Mungu atakutetea. Mungu atakusaidia. Maisha haya ni yako vile mwenyewe utayatengeneza. Maisha haya ni vile mwenyewe utayaweka vizuri. Maisha haya ni vile wewe mwenyewe utayapanga wewe mwenyewe. Kuna watu wengine na wewe, mtu alisema kwamba kizungu kwamba show me your friends and I will tell you who you are. Wewe mwanadada ambaye unakaa maisha mazuri, wewe unatembea na watu ambao hawajaoleka ama walioleka wakaacha waume zao, unaniambia unafanya nini na wao? Wewe ambaye nao umeoleka, hauko kwa ndoa yako, ni mume au mke, wale ambao unatembea na wao pia ni watu ambao hawezi kusaidia. Try to select your friends ili ya kwamba ndoa yako ikuwe mzuri na maisha yako yakuwe mazuri. Uavoid Early death, avoid being jailed, avoid being bailed, avoid being cast. Mambo kama yale, jaribu vile unaweza fanya tu katika maisha mwako ukuwe uko salama. Kwa wapendwa, pale chini ile kitabu ambacho nilisoma wakati ule kilisema kwamba Kumbukumbu la Torati ama kizungu Deuteronomy, in the book of Deuteronomy 24 verses 1 imesema kwamba basi ukishamtoa mke kwa kumwoa usiopata kibali machoni kwake, uko na ruhusa kwenda ukawa mke wa mtu mwingine na umtoe katika nyumbani mwake afanye nini? Aende. Ile mistari ambayo inafuata pale chini inasema kwamba na huyu mwanamke akiondoka aende awe mke wa mtu mwingine. Huyo mumeo wa sasa, sorry, acha nikunywe maji kidogo. Sorry. Huyo mtu ameenda, huyu mwanamke ameenda kuoleka, ameacha mke wake, ameacha mume wake kwa mfano, ameenda kule, amekaa miaka 3, miaka 2, kule pia kumemshinda. Ama ule mwanamke ambaye sasa, ule mwanaume ambaye amemuoa na yeye pia ameshindwa. Nimeona mapasta wengi wakiombea watu, ukienda kwake anakuambia ati wewe urudie ule mume wako aliyekuwa wa kwanza ndio mume wako. Anakudanganya. Utaendaje kwa mume ambaye alikuwa wako wa kwanza na wewe ulimuacha? Wakati ulimuacha na yeye akaoa na wewe ukaenda kule ukaoleka. Ni injili gani tunaihubiri? Biblia inasema kwamba ukiwa umeondoka, basi kama umeachana na mume wako, achana na mume wako ama achana na mke wako, divorce imefanyika ama separation imefanyika, basi kaa hivyo mpaka ile siku Yesu atarudi, ama siku ambayo utakufa, ama mtakaposikizana pia mrudiane, hiyo ndio itakuwa heshima. Lakini hii ambayo wewe umeondoka katika nyumbani mwako, au umeacha bibi yako ameenda, mmeachana kabisa, na kule ameenda ameoleka, ama kule ameenda ameoa. Biblia inasema pale chini, Kumbukumbu la Torati 24 ukifika mstari wake wa 3, inasema kwamba yule ambaye alikuwa amemuoa baada ya kuachwa, ama yule ambaye alikuwa ameoa baada ya kuachwa, basi huyo mtu akikufa ama akimwacha tena, Biblia inasema kwamba basi wewe mwanamke hauna ruhusa ya kurudi kwa ule baba ya watoto wako wa kwanza. Kwa sababu hivyo unafanya, Biblia inasema kwamba ni makosa makubwa. Wewe unaitii inji ambayo Mungu amekupatia kisirani. Ndio maana ingia katika nchi yetu sasa, mainchi zetu hizi jamani, ukitembea kule Tanzania, pale Dodoma, ukitembea pale Kenya Kisumu, pale Nairobi, utembea pale Kigali, utaona maajabu sana. Dunia imechafuka. Imechafuliwa na nini? Kwa sababu imekuwa sasa you can be in today then tomorrow uende ufanye umalaya wako kule, ufanye vitu zako kule, alafu tena baada ya pale urudie mume wako, ama urudie baba ya watoto wako, au urudie mke ama mama ya watoto wako. This is very wrong. Mtu ambaye ameondoka ameenda na ameenda kutia unajisi, huyo mtu achana na yeye, wacha aende. Anarudi kufanya nini kwako? Mbona unamkaribisha katika maisha mwako? Unasoma maandiko gani? Kama unasoma maandiko mazuri basi inatakana uelewe. Ingawaje kama alikuwa ameenda amekaa kwao, hakukuwa ameoleka, amekaa kwao, hakukuwa ameoa, basi hiyo inasema kwamba umetimiza injili ambayo Kristo alisema Mungu hapendi watu kuachana, lakini ikiwa mmefika kiwango ya kuachana ama separation, basi mtu mwingine asioe, mtu mwingine asioleke, mpaka saa ile pia mtapatana, mrudiane pamoja. Lakini kama alienda akaenda akakuwa kwamba sasa huyo mtu ameoleka, amezaa watoto wengine kule, wewe kijana, wewe mzee, wacha kurudiasha na huyo mwanamke, wacha huyo mwanamke akae kwake, wacha akae kule ako, na akimalizana huyo pia akimkataa asonge tu mbele akiendanga. Hiyo ndio maandiko inasema hivyo. Najua kama wengine mtakuwa wa kunipinga, lakini unipinga na andiko nitakubali. Kama utanipinga midomo bure, na mimi nitakuonyesha na andiko, kwa sababu tumekuwa mmepatia mapastors, watu wa Mungu, hata waganga wamechoka na nyinyi. Wewe uliacha mume wako miaka 5 ilipita. Sasa mambo imekushinda kule, umeenda umeachwa. Ulisema huyu hana vision, huyu si mzuri, huyu hawezi badilika, ukatoka pale ukaenda kule ulienda. Imekuwaje huko kumekushinda kwa nini? Ndio umeona urudi pande hii. Mmeenda kwa waganga, mmetafuta madawa, mmewekelea watu wale, umerudishwa pale. Mmeenda kule kwa wahubiri ambao hawajijui wamekuombea, rudi kwa bwana yako, rudi kwa bwana yako. Na usha kule uko na mtu mwingine. Huyu wakati unarudi kwa watoto wako na huyu mwenye mazaa pande utaachia nani? Kwa hivyo ni vyema sana niseme kwamba watazamaji wangu na wale ambao mnanifollow, nasema hivi, narudia tena kwamba wewe ambaye umefanya yale maamuzi ambayo umeamua, fanya maamuzi yako ukijua kwamba itakuumiza wewe ama itakutengeneza wewe mwenyewe. Tuwache kutesa watoto wa wenyewe. Juzi nimeenda hapa nimepata mtu sasa, mtu amekaa miaka mingi, ameenda mahali ameoleka huko, ametoka ameenda kuoleka mahali kwingine, amefika huko amegonjwa, imemshinda, amekufa. Na analetewa. Sasa wewe mwanaume unaletewa kimtu kimekufa, huyu mtu hakukusaidia kufua nguo. Huyu mtu hakukusaidia kuleta chakula kwa meza. Huyu mtu hakuna kitu alikusaidia chochote. Sasa wewe na wewe kwa sababu kuna watoto wake, unachukua maiti unazika. Alikuwa ameenda wapi?
Huko alikuwa ameenda, nini ilifanyika pande hiyo? Na ikiwa kwamba alikuwa ameamua maamuzi ya kutoka, sasa angetoka aende kabisa. So wapendwa, nimeona hizi vitu zikifanyika sana. Let us be realistic. Tuache kufanya inji yetu ikose mvua. Tuache kufanya inji yetu ikose neema. Tuache kufanya inji yetu ikose kuwa na vitu vizuri, kwa sababu tunaitia unajisi sisi wenyewe. Tunaitia unajisi sisi wenyewe kwa sababu ya vitu ambavyo hazieleweki. Mimi tu my ex atoke tu pale aniambie anataka kurudi, alafu mimi nimrudie. Kichwa changu imekuwa mbaya. Ikiwa aliniacha nikiwa na makosa yale, anajua sasa hii nimebadilisha. Akuja tena anaweza kupigana naye tumuue ama nimuue. Wala watu mnapenda mkutana na ma ex. Oh, simu yangu hii inapigwa sababu na ex anakupigia. Oh, mpatane na yeye mahali, mwanze huyo upuzi, achana na hayo. Ule mtu kwa sababu pengine mlea watoto ama fanya kazi yake vizuri, wacha kung'ang'ana, oh, huyu sasa lazima arudi, lazima arudi. Arudi ikiwa hajaoa ama arudi kama hajaoleka. Lakini kama ashaioa na ameoleka mahali penye ameenda amezaa watoto pande hiyo, maandiko inasema ni makosa. Mimi naongea kulingana na maandiko, siongei kulingana kwa sababu na akili ambayo nimeisoma nayo ama kwa sababu nimefundishwa. Naongea kuhusu maandiko. Kumbukumbu la Torati 24 ukianzia mstari wa 23 au ukianzia mstari wa 3 inasema kwamba na huyo mumeo wa sasa akimuacha tena kwa sababu amemkosea au akifa, huyu mwanaume wa kwanza hana ruhusa ya kumchukua kuwa mkewe tena, maana tayari ametiwa nini? Unajisi. So wewe uko kwa ndoa, fikiria sana kabla utoke. Huyo mtu anakutongoza, huyo mtu anasema atakuchukua, huyo mtu anasema kwamba atakutoa katika nyumbani mwako, huyo mtu ambaye anasema kwamba sasa mahali imefika, huyu bwana yako hakusaidii vizuri, oh, hakulei, hakushuki nywele, oh, huyu bwana yako huyu afanyi sijui nini, afanyi nini. Hiyo mambo ambayo anakuambia, make sure kabla utoke katika hiyo nyumba uko sure, maana atakuchukua akuweke pale nje akudamp. Baada ya kukudamp, ukiangalia nyumba kurudi pande ile itakuwa ngumu kwako. So mpendwa, wacha kupoteza masaa yako, wacha kupoteza akili yako na maisha yako kwa kufikiria vitu za nje. Kuna msemo anasema kwamba aliye ndani alitamani wa nje na aliye wa nje alitamani wa ndani. Kwa nini Mswahili alisema hivyo? Ni kwa sababu ameona, ametazama, akaangalia, akaona kwamba mtu aliye katika ndoa anasemaga nikitoka pale nje si fulani anafanyanga. Sasa fulani amenunua gari na anakaanga peke yake. Si fulani amepata hata ako kule Saudia na amekuja amejenga nyumba na akakaa pande ile, na yeye ako kwa ndoa yake. Hajui kwamba ule mtu alipokwenda kule Saudia, ile ambayo alipitia ndiye apate hiyo pesa, haezi akafanya yeye. Ama mwingine ajiangalia kwa kioo aseme mimi niko handsome, mimi niko na pesa. Mwingine anasema mimi niko beautiful, angalia vile mimi nimelelewa vizuri, angalia vile nimekula mzuri, nitatoka tu hapa nje nipate. Nikuulize wewe mwanadada ambao unasema kwamba kutoka katika nyumba yako utapata mwanaume mwingine tu pale nje. Kwani wale wako nje unafikiria ni wewe peke yako? Unafikiria ni watu wangapi wako nje ambao wamesoma kuliko wewe? Ni wangapi wako nje ambao hawatumii mafuta? Mafuta hata wapaki Carolite, lakini weupe kuliko wewe, na wako pale wanakaa maisha mazuri. Ni wangapi huko nje Mungu, kuna nasikia vijana wakisema atalibeba mambo mengine kama mpaka ya jirani, wamebeba mpaka ya jirani yao wamechukua wameenda nayo na hawana waume. Na wewe mwanaume ambao unasema bibi yangu akienda nitaoa kesho ama nitachukua siku, wangapi wameoa wameko huko nje na wajaoa? Wapendwa, wacha nikuelezee, nikuambie vile Mungu ananiambia nikuambie. Wacha kujipiga kifua ukifikiria kwamba unaweza mambo yote. Hauwezi mambo yote. Tafadhali tulia kwa nyumba yako, tulia kwa ndoa yako. Huyu ambaye mko na yeye, tulia na yeye. Hawa wengine wanakudanganya kwa sababu wanajua wewe you are cheap. Na by the way, have you ever noticed that mtu yeyote ako kwa ndoa ako very cheap? Awe mwanaume awe mwanamke. Mwanamke wa ndoa, mwanamke ako kwa ndoa anaangaliwanga kwamba huyu mtu kila pengine akipelekwa apelekwe kwa lodging, hawezi mkombolea nyumba, hawezi mpatia kitu kingine sababu ya chakula anakula kwa bwana yake, mambo yake anakula. So anakuwa very much cheap. Kuliko ule msichana ambaye hana mume. Maana huyu atakuwa anataka sijui umfanyie nini, umfanyie nini, umfanyie nini. So wanawake ambao katika ndoa mmekuwa so much cheap, na mnajua nyinyi ndio targeted, mnakuwa targeted na mnakuwa targeted hivyo, mjue kwamba once umepatikana na that thing you are off, na wewe ndio watasema kwamba wewe ni mbaya. Wanaume pia wale mko katika ndoa, nyinyi ndio mko targeted, sababu ule msichana anajua kwamba wakati wa ndoa yako hautaenda kwake, na sababu hautaenda kwake atafanya mambo mengine yake, sababu anajua hauwezi ukaenda huko, huwezi enda huko wakati wowote. Kwa hivyo inakuwa ni vyema mzee kaa kwako, mama kaa kwako, tengeneza ndoa yako, angalia watoto ambao Mungu amekupatia, mlee, msonge mbele, na hivyo na Mungu atakuwa wa kukutetea. Zaidi ya yote, tuache kuaibisha Mungu, tuache kuweka maombi, tuache kuweka Mungu wetu aonekane kama hajatupenda. Mungu anachukia sana. Hebu imagine wakati mtu ananiambia kwamba unajua hii kitu nilifanya kwa sababu ya hii. Hakuna sababu yoyote inaruhusu mwanamke au mwanaume kufanya kitendo chochote ambacho ni mbaya.
Niambie, oh, unajua sasa mimi nilifanya hivi kwa sababu mume wangu alikuwa amefanya hivi mwaka uliopita na yeye akafanya hivi na mimi ndio nimefanya, ama mimi mke wangu alifanya hivi na nikafanya hivi. Hii mambo yote tunaongea kwa sababu tumepitia, wengine wetu tumepitia mambo kama yale ya kwamba tulifanya hivi tukifikiria tunasaidia, kumbe tunaharibu. Kwamba mambo inakuja inafika kiwango kwamba inakuwa ni mazito. Umesema mimi nilifanya kwa sababu ya hii. Na hiyo kitu ikiangaliwa sio kitu ya kusema kwamba ni kitu cha maana. So ni vyema mtazamaji wangu ambao unanitazama kwa sasa, ni vyema uelewe jambo hili ya kwamba si vyema wewe kufanya kitu kwa sababu ya sababu. Haifiki mahali pale. Haifiki mahali pale. Sababu kuna watu mambo mengine yamefanyika ambayo si mazuri. So wewe ukiwa mtu wa maana, jitenge na ubaya naye Mungu atakutetea. Jitenge na uchafu naye Mungu atakupenda. Jitenge na uchafu na maombi yako ukiomba yatasikika mpaka mbinguni. Wacha kupeana excuses ambazo hazina maana. Nimekuambia ili ndoa yako ikuwe ni mzuri, badala ya kufanya kitu ambacho kitamkasirisha Mungu ili ulete shida, tafuta washauri. Tafuta washauri. Baba yako yuko, mama yako yuko. Call them, tell them. Waambie wakuite, waite kijana yako, mwanamume wako, ama waite mke wako, mkae chini mtengeneze. Ama kabla ita mapasta, kuja kwa ofisi zetu wale ambao tunawashauri, tuje tukushauri, tukwambie hili iko hivi na hivi na hivi. Angalau utakuwa on the safe side. Huwa natumia kwamba unajua hii Kenya ama katika dunia yote, hata kule hapa Tanzania ama hapa mahali penye tuko Uganda hapa, ni vyema ukuwa jua kwamba ukitaka kutembea toka na ID yako kwa nyumba, you are on the safe side, maana uko na ID kwa nyumba. Wewe ni driver, kuwa na ID, kuwa na driving license, make sure gari yako iko na insurance, you are on the safe side, ili ya kwamba if at all anything happens, katika kifo watapata ID yako, katika hali ile ya accident imefanyika watapata uko na driving license na gari yako iko na nini, na insurance. Now hizi mandoa mnaachanga tu kiofyo ofyo, mnaacha, mnaenda, mnasema mimi nimeenda, mimi ni mrembo, mimi nimejipanga, nitatoka hapa nitaenda kule nitafute. Watu wengine hata sasa hivi wale mnaniochi wasichana ambao mko sehemu za Saudi Arabia. Sasa mimi niko Saudi Arabia nafanya kazi, nimepanda ndege kuliko bwana yangu. Wewe unafanya kazi ya ujinga, maana ile kimekufanya uende kule Saudi Arabia ni less, ni kitu haina maana hata kidogo. Kwa hivyo ile umeenda kule kwa sababu ya kuteseka tu, utaenda huko ukimaliza miaka 2 ukikuja tena katika nchi yako, ukirudi kule Nigeria, ukirudi kule Kenya, you are just nothing because ile pesa umeenda haujapata, haiwezi kusaidia chochote. So maamuzi yako yasiondoke kabla haujafikisha kwa washauri wa kushauri. Ukipigia mtu simu akushauri, huyo hajakushauri. Ushauri mwema ni kwamba tafuta mtu, kalisha chini, tafuta mkutano, ita ndugu zake, ita dada zake, ita pasta wake, ita mtu mwingine mahali, kaeni chini, tengenezeni, ili ya kwamba siku moja mambo yatakapokuwa yamechacha utasema unakumbuka tarehe fulani tulikaa mkutano na tarehe fulani tukakaa mkutano, ukasema hivi na ukasema hivi na mwisho wako ukafanya hivi. Hiyo ndio kitu inatakana ifanyike, na mkutano wako usiwe mara moja. Hata maandiko inasemaje? Basi msamehe mwenzako mara 7 zaidi, 7 times 7 times. So ukitengeneza utapata suluhisho. Si kwamba ifike mahali tu uamue maamuzi yako. Na wale naongea na wewe ambao unaniona, najua kuna wengi ambao mnanitazama sasa. Wewe ambao unapanga tu ati mume wangu ile siku atatoka aende kazini, nitampikia chakula yake, nimfanyie kila kitu, alafu aondoke aende. Akiona akienda kazini, maana najua hatarudi. Nitapanga vitu zangu, samahani, nitapanga vitu zangu alafu nitoke niende, akuje kwa nyumba apate ikiwa vacant. Are you thinking? Unaonaje kama angekuwa ni ndugu yako ambaye wewe mwanadada sasa ndugu yako bibi yake amefanya same same thing, ungefanywa nini? Na wewe unafikiria mahali kwenye utaenda utakuja kupata baraka. So wewe ambaye unapanga, usipange ukifanya hivyo. Ambia huyu jamaa, mimi mambo yangu mimi na wewe imenishinda, nimeona nikuachilie na ufanye kazi yako, itakuwa ni jambo mzuri. Ama wengine wanafanya kitu kizuri, anakuachia nyumba yako yote, anaenda na anakuachia, na baada ya kukuachia hakuna kitu utafanya kizuri ama itakuwa. So mpendwa, naomba tafadhali mahali penye huko, wewe mwanaume ambaye unapanga tu uache mke wako bila yeye kujua, uende uchukue nguo moja, longi moja, t-shirt, ikienda ikienda ikienda, alafu unaja mwanadada akitazama katika nyumba na watoto wake, umelaaniwa. Wacha kupanga hivyo. Wacha kupanga, fanya vile unafanya hivyo. Rudi katika nyumbani mwako, ongea na mke. Ikishindikana, wacha huyo mwanamke ajue ameachwa. Mtu ambaye ameachwa ako na position number 1, anaweza amua kukaa peke yake ama anaweza amua kuoleka. Wacha huyu mwanaume, acha kumtesa hapa, wacha kumfanya tu namfanya ujinga ujinga, akienda na wewe unaondoka, akienda na wewe unarudi pale unafanya mambo yako. Badala ya kumfanya hivyo, mwambie mmeachana, ili na yeye aanze maisha yake, aache kukaa katika ile nyumba akikaa akifikiria kama uko pale. Naamini ya kwamba itakutetea, itakulinda. Wewe mahali penye huko, niko pale katika kanisa letu la Jina la Yesu Gospel Church pale Kariobangi South, ama Niko pale kwa TV tunaitwangwa JYGC TV ama studios zetu JYGC Studios. Ukifika pale utatupata. Nafanya kazi pale ya ushauri, ya uimbaji iko pale, ya filming ziko pale. Ukiamua unaweza kuja pale na Mungu atakutetea. Na kuacha na jambo moja, wacha kufanya inji ya Mungu iwe chafu kwa sababu ya kurudia matope na kufanya matope. Naomba Mungu akutetee na Mungu akulinde. Simu yangu nataka kunipigia simu, nikutafute nikuje kwako ama ukuje kwangu nikupatie appointment, namba yangu iko pale. Number 1 inaitwa mimi mwenyewe naitwa Bishop Duncan Lukale Odinga. Nipigie simu yangu pale chini iko pale, inaitwa na simu ni 07 26 77 43 27. Page yangu Joram Lukale, enda pale ni friend request, nitakuallow utaingia pale. Pale pia kuna messenger unaweza nicall pale. Ya mwisho ni YouTube yetu inaitwa Bishop Duncan Jorams Lukale. Ingia pale utapata vitu mingi pale, na follow me, subscribe pale chini, view pale chini vizuri, share, naye Mungu atakutetea. Mungu awabariki na Mungu awalinde. Wait for part 3 ambayo nitakuwa nimewaletea the next time, ambayo nitakuwa nafanya hii kama mambo hii every Wednesday. Kwa hivyo siku inayokuja utanipata ikiwa mpya pale. Wale ambao mnanifuata, Mungu awabariki, Mungu awalinde, Mungu awatetee. Shalom. Asante sana.
JYGC TV, Yesu yuaja.